Wajua mtangulia kwa baa si mlevi ndugu yangu. Kwa kawaida wajua.
Lakini ni KPL.
Haimaanishi ya kwamba unapotangulia pale ni mlevi, hapana. Niamini ya kwamba pia polepole ya Kobe mfikisha mbali. Kuna timu kama Tusker ambazo hivi sasa naona mechi zile ambazo wamecheza kwa wingi ni mechi ambazo wamecheza ugenini. Kuna timu kama Sofapaka ambayo pia ni timu nzuri. Thika United pia kidogo, yani wale ni kwa lugha ya kimombo watasema unpredictable, yani huwaelewi, wajua wanaweza kushangaza wakati wote. Kwa hivyo sababu Gor Mahia yashinda sasa na anaongoza jedwali, bado mapema.
Bado mapema eh? Ndio mkoko na alika maua.
Ndio hali kama huwa ndugu yangu.
Tuachane na Gor Mahia. Tuangalie AFC. Mechi yao kwa sasa ni mtungi kwa mtungi, lakini katikati ya wiki walimuonesha kwamba KCB hamtoshi kwetu, kamtwanga 3-1. Inamaanisha nini kwa AFC?
Kidogo ndasema mechi hiyo FC Leopards ilikuwa na ari au ilikuwa ishinde mechi hii, kwani KCB msimu mzima tangu ianze KCB haijafanya vyema kama vile tunavyotaraji KCB ile awali ilikuwa. Maana yake inamaanisha kuwa AFC Leopards ndio licha ya mchezo mgumu na nini, waliimarika na kuichapa KCB mabao 3-1. Hiyo inaonyesha kuwa AFC Leopards ndio wanajaribu, lakini si sana. Walipata timu mtoto na wakaionyesha jinsi hawezi enda kwa mteremko na utarajie kupanda mteremko. Ukipata mteremko unateremka. Ukipata mlima kwea mlima. Na mechi hii kati ya AFC Leopards na KCB ilikuwa mteremko kwa Leopards na ilibidi wateremke.
Shida ya KCB iko wapi?
KCB kwa sasa
Manake pia leo wametuangwa na KC na City Stars magoli 3-1.
nafikiri mwenzangu alisema kocha amegojeka kwa sasa.
Mkufunzi wao ni kweli umesema Rishad Shedu, tunamtakia hali njema ya kiafya, manake naelewa kwamba alikuwa na matatizo ya kiafya akaenda upasuaji, lakini nafikiri shida yao kubwa sana ni naibu msaidizi ameshindwa kuidhibiti ile ngoma, unajua. Manake vile vile wanavyocheza ni kama wacheza bila mwelekeo fulani, unajua, lakini ni timu ambayo pia ni timu ishangaza wengi kidogo, ni meli ambayo inasuasua, lakini huimarika baadaye. Kwa hivyo timu ya KCB, sababu kwa hivi sasa wanapata wakati mgumu katika ligi, sioni ya kwamba watamaliza hivyo ligi, ingawa pia wakiendelea hivyo basi watapata kibarua kigumu, manake katika ligi hii timu sita
Oh, this
Kuna mambo eh?
Wafika hapo akacheka.
timu nne.
Mtazamaji, kwa lile swali ambalo tulikuuliza ni kwamba nani atatamba kati ya Man U na Chelsea hii leo saa 1:30? Rafa ni nyingi kabisa ndani ya nyumba. Mridhi akiwa maeneo ya Nyeri anasema kwamba Chelsea 1, Man United 3. Anasema kwamba Chelsea 2, Manchester United 1. David Wangila akiwa Luanda maeneo ya Vihiga, ile kaunti ya Vihiga, anaipigia upatu sana Chelsea, anasema 2-1. Baton akiwa maeneo ya Lodwar anasema kwamba Chelsea 1, Man United 0. Tunashuka tena ndani ya 94.4 mitambo ya QFM. Moja kwa moja basi tuone wanayepi.
Unazidi kukata kiu ndani ya 94.4 QFM. Aya, tunakwenda moja kwa moja upande ule mwingine wa pili kwake DJ Kenga aweze kutupasha mawili matatu, lakini sio dakta sana mpenzi msikilizaji na mwana mtazamaji wa runinga QTV. Moja kwa moja katika awamu hii ya pili ni uchanganuzi kuntu wa kabumbu na masuala ya kabumbu ndani, masuala kwenye bomba huko toso dakta sana. Nimeweza kufuatilia Yoshua Makori na mwenzangu hapa studioni Rashid Abdalla. Kuna hoja nzito Rashid Abdalla ambayo inaweza kutolewa masuala ya kabumbu. Kuna mechi za soka ambazo zinachezwa siku ya leo, mechi mbalimbali, na haswa mechi kubwa zaidi ambayo itakuwa inaangaziwa msikilizaji mtazamaji ni mechi baina ya klabu ya AFC Leopards dhidi ya klabu ya Ushuru FC, na inajiri wakati ambapo mchezaji Eric Masika akithibitisha kwamba ameweza kujiunga na klabu ya Ushuru FC kwa maana ya KRA, na inakuwa ni hoja nzito sana haswa ikizingatiwa kwamba Eric Masika wakati ambapo msimu wa 2011 aliweza kulitoa taji la defender bora kwa maana mlinzi bora katika ligi kuu ya soka nchini KPL msimu ule wa mwaka 2011, na akaweza kupigiwa upato akiwa na klabu ya Gor Mahia, lakini kutoka katika kuigura klabu ya Gor Mahia kuingia katika klabu ya AFC Leopards, Masika amekwenda akazama kabisa na akazama, amekuja kuonekana tu hajashiriki mechi nyingi, na ni yeye pamoja na mchezaji Patrick Matasi alioigura na kujiunga na klabu ya Posta Rangers waliojiunga na vilabu vingine. Mwenzangu Rashid Abdalla, ukiweza kuangalia kujiunga kwa Eric Masika na klabu ya Ken Kenyatta Ushuru FC, na ni mechi ambayo inaendelea kwa hivi sasa katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Sijui utazungumzia vipi hatua hii?
Labda pengine tukirudi nyuma tukiangalia ni kwamba Eric Masika ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini unajua kila mchezaji ni kama vile watangazaji, sawa sawa. Labda pengine unaweza kuona kwamba mimi na mapungufu yangu na wewe na mapungufu yako, na kuna mtu aliyekamilika, mwingine na mapungufu yake.
Naam. Kabisa.
Na kija katika masuala ya soka ni vile vile Eric Masika ni mchezaji ambaye anatumia nguvu nyingi kiwanjani ukimwangalia.
Naam.
Ni mtu ambaye labda pengine kama nitamlinganisha na mchezaji wa nje, nilikuwa namlinganisha na enzi zake Rigobert Song. Kwa hiyo unakuta kama anacheza na last man ambaye kidogo anakuwa anamsoma Eric Masika, ni mchezaji ambaye kila wakati ung'ara. Lakini akicheza na last man ambaye hajui mbinu ya Eric Masika, kila siku Eric Masika tunaonekana kwamba ameenda kumebakia shimo, ama wakati mwingine amekuwa amechoka, hawezi kumaliza dakika 90 alivyoanza ndivyo akamalizia. Sijui kama unanielewa, ni kwamba kasi atakayoanzia huenda akapoelewa dakika 60 60 na ngapi. Lakini kama atakuwa na mtu ambaye anamwambia kwamba kwenda, labda kuna defensive midfielder number 6 ama number 8 ambaye ataamua anamshikilia pale katikati. Ni mchezaji ambaye kwa kweli huwa anaamua kuweza kufa na mtu. Alikuwa Gor wakati mmoja akaweza kupata mchezaji ambaye huko anamjua vizuri kwa kucheza naye, akina Israel Muga, aliweza kung'aa zaidi katika ile namba kama ile. Lakini ukimpa yeye mwenyewe awe last man Eric Masika, unafanya makosa.
Naam. Rashidi umetoa.
Kwa hiyo kwa Ken Kenyatta, mimi na imani kwamba ameweza kumchukua Eric Masika, simpe kuwa mchezaji wa mwisho kule nyuma.
Aha. Naam. Naam.
Na mweke ile 4. Alafu amke namba 5, amwambie namba 5, hakikisha kwamba amuendi kwa wakati mmoja, na pili uambie wa midfielders wako kwamba huyu ni mtu ambaye huenda anataka kuweza kwenda mzima mzima akabebe mtu akafanya hivi. Hakikisheni wakati wowote kuna mtu ambaye anaziba pengo la Eric Masika. Mimi sioni kama ni mchezaji ambaye labda ameishiwa, ni mzuri. Ni kila mchezaji usaidiwa.
Aha.
Ndio maana kama kuna wakati mmoja alikuwa ukiangalia wakicheza vijana wa Gor Mahia, walikuwa wanatumia sana winga ile ya right wing, hawatumii left wing.
Aha.
Kocha ashajua pale Zedekiah ziko kwamba pale kuna shida, tutumie nguvu nyingi. Kwa hiyo kila kocha na mtindo wake. Eric Masika ni miongoni mwa wale madefender wazuri, lakini shida ni moja tu peke yake, anajituma kupita kiasi na wakati mwingine pasipohitajika. Hata kama ni tackle ya kwamba akimbie tu akaslide, atakwenda na nguvu ya kutumia na anajichokesha sana kiwanjani.
Aha. Na hapo ndio natoa hoja yangu Rashid Abdalla. Umeweza kutaja kweli kwamba anajituma kadiri ya uwezo wake. Sidhani kwamba kama mchezaji unaweza kujituma kadiri ya uwezo wako klabu itakuachilia utoke. Eric Masika alitoka Gor Mahia, kitumbua chake akaingia mchanga. Ni vile nitakupa mfano mzuri sana, Juan Cuadrado kabla ajiunga na Chelsea.
Naam.
Amekuwa mchezaji ambaye amekuwa akipigiwa upato, akapaa na akapanda kwa kweli. Kuja Chelsea imekataa. Na nitakupa mfano mzuri ukikwenda katika mechi ya leo FC Leopards dhidi ya Ushuru FC. Zdravko Logarusic aliweza kuandikisha sare dhidi ya mabingwa watetezi Gor Mahia wa kombe hili la ligi ya soka nchini KPL, akatoka pale akakwenda akaikunguta klabu ya KCB matatu, kisha siku ya leo anacheza dhidi ya Ushuru FC. Kuna uwezekano kwamba Zdravko Logarusic ana uwezo wa kuweza kulitoa taji hili msimu huu?
Nafikiri ni mapema wajua kwa hii ligi kuweza kusema kwamba nani ataweza kuchukua ligi. Maana ukiangalia ligi yenyewe bado ni changa, inaanza sasa. Lakini nafikiri kile kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba kidogo Logarusic ameweza kuja kuonesha mwelekeo katika klabu ya FC Leopards. Mapema pia kusema kwamba labda ashapata ule mwelekeo mzuri. Lakini kwa imani kuijenga kwa wachezaji ndio kitu muhimu kabisa kwa mkufunzi.
Naam.
Ile imani kwamba tunaweza. Nafikiri uliweza kusikia kwa makini alikuwa anazungumza the special one Robert Matano, tukiwa tuko naye na Joshua Makori katika uwanja ule wa Nyayo. Anasema kwamba mimi ni mkufunzi, nitaeleza kile nitakachoeleza, lakini mwisho kuna utekelezaji wa yale niliyoyaeleza ambao mimi siwezi kuyafanya nikiwa nimekaa pale katika ile bench.
Aha. Naam.
Lakini ni wewe kama mchezaji, na pia ujiamini, kwa sababu hii ni ofisi yako. Kama itakuwa wewe labda pengine ni mshambuliaji na labda pengine na ungai, kesho natafuta mshambuliaji mwingine. Lakini uking'aa na ujue pia kuna competition. FC Leopards leo hii ukizungumza kuhusu kuletwa kwa labda kwa mfano kwa Logarusic, Logarusic ataweza kuipa upinzani, ataipa ushabiki na atatia ladha mchezo ule wa FC Leopards kwa asilimia kubwa. Hakuna mtu alitarajia kwamba FC Leopards ataweza kutoa sare dhidi ya Gor Mahia. Tuambiane ukweli, watu walijua kwamba Gor wako kwa form nzuri, Gor wako unbeaten na hata anajua anachofanya. Tunatarajia hii dabi, lakini tunajua wazi kwamba FC Leopards atakunywa. Jinsi ambavyo walipoteza nafasi kipindi cha kwanza FC Leopards ilishangaza. Uliona kipa aliweza kuokoa nafasi za wazi kwa vijana washambuliaji wa FC Leopards. Kuna striker ambaye kwa kweli aliyefunga bao lile la kusawazisha. Lau kama atapata fida mzuri, mimi nakueleza, lau kama atapata fida mzuri yule wa kumlisha, anasoma zile running zake, anasoma zile movement zake, FC watashangaza sana hii ligi.
Na tukiweza kufuatilia ni kuweza kuangalia safu ya ufungaji wa magoli upande wa klabu ya FC Leopards ni mchezaji Jacob Kelly na Emmanuel Ngama. Ukiweza kuangalia wawili hawa dhidi ya Ali Abondo Tiagas na mchezaji upande wa Halida Ucho upande wa Gor Mahia, wawili hawa washambulizi wote wawili utawalinganisha kwa kiasi kipi?
Naam. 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 Ngama moto wa kuotea mbali.
Emmanuel Ngama kabisa ana magoli mawili, Kelly ako na magoli 6.
Mimi nakwambia kweli, Ngama ni moto wa kuotea mbali. Kwa sababu gani? Wajua kuna ukomavu fulani wa mshambuliaji ambao atakana uwe nao. Kuna ukomavu fulani, unakuwa umekomaa fulani. Ni mechi ambayo ulikuwa ukiangalia kwamba ina mihemko, lakini alikuwa very composed. Kila anapoitisha mpira na makinika, anatuliza, akiamua nitatoa pasi, nitatoa pasi, akiamua kwamba naizuia hii ngoma, naizuia hii ngoma. Na hakuna kitu kizuri kama kile. Ukiangalia kwa mchezaji kama Jacob Kelly, alikuwepo katika ile mechi, kwa kweli alikuwepo katika ile mechi, lakini wangekuwa wanachukua muda Logarusic kuweza kuleta ushirikiano kati ya Jacob Kelly, kati ya Ngama, alafu Timona Wanyonyi ambaye ameshuka hapa chini, wakiweza kuelewana tu wachezaji watatu, AFC itaweza kusumbua. Maana ukiangalia katika upande ule wa Gor, waliweza kutumia sana kina Olunga, wakaweza kumpumzisha Kagere kwa muda, wakiwa sababu kwa mambo ya kwamba wameandika kuchelewa, hawezi kushiriki mechi za nje, Medi Kagere.
Medi Kagere. Naam.
Lakini amerudi Medi Kagere, ukiangalia mechi ya kwanza alivyochezeshwa hakuweza kucheka na uzi, kwa sababu kwa hawaja click wala wachezaji.
Naam.
Sasa unakuta kwamba kidogo kuna kuelewana.
Aha.
Mimi najua nikienda hivi najua jamaa nitamtilia hapa na atakuwa amefika. Nitafanya hivi nitamtilia. Kidogo Gor Mahia inaanza kuonekana kwamba ni timu nzuri. Si kwamba ina mchezo mzuri kushinda timu yoyote ligi, lakini coordination imekuja kwa wakati unaofaa kabisa.
Wachezaji wote wazuri.
Wanaelewana, sio uzuri peke yake, wanaelewana. Angalia kama mkufunzi kama Ken Kenyatta, mbona anatoa upinzani? Ni kwa sababu gani? Si kwamba na wachezaji wetu wamenunuliwa kwa pesa nyingi, wametoka wapi, wale wale kiwango chake kile kile, lakini ni wanaelewana. Coordination ni kieke hapa na cover hapo, kiweka pale, pass kwa space, kama una cover up hivyo na hivyo. Slowly by slowly Ushuru ni timu ambayo kidogo inaweza kusumbua sana msimu huu.
Aha. Na ndio maana tunakuambia kwamba mtazamaji, Ushuru FC isije ikawa tena kama vile klabu ya Southampton, klabu ya QPR ambazo zinaanza msimu zinatesa zaidi, na ndio maana tunakuja kwako, tumekuuliza swali rahisi sana kwamba kati ya Man United dhidi ya Chelsea unaifagilia klabu gani, ni ipi itakayoandikisha ushindi?
Naam.
Rashidi, wanatuma ujumbe kwa nambari gani?
Naam. Unatuma ujumbe kwa nambari 20505. Tayari hapa kuna watu wameweza kutuma baadhi ya jumbe. Kuna David Wangila Luanda Vihiga County anasema Chelsea 2 Man United 1. Kuna Mirithi kutoka Nyeri anasema Chelsea 1 Man United 3. Alafu kuna mmoja anajulikana kama Baton kutoka maeneo ya Lodwar anasema Chelsea 1 Man United 0. Alios Omachari kumradhi anasema Man United itakuwa 0, Chelsea watakuwa 1. Na mmoja anasema Chelsea mabao 3. Joseph Kalama Malindi anasema Man United 2 Chelsea bila. Na pia vile vile kuna jamaa anajulikana kama Meja kutoka maeneo ya Nairobi Githurai 44 anasema Man United damu ni 2, alafu hiyo nyingine mimi sijui jina itakuwa inapata 1. Yeye hajui jina nyingine, lakini nimemwambia wengine ambao hujui jina utaijua jina baada ya dakika 90.
Ehe.
Mengi tutakuwa tunakueleza katika kipindi hiki cha QFM na QTV Mwanaspoti. Tunatizama kwa kuona, lakini tukiendelea sana itakuwa dhambi. Moja kwa moja kwa Bwana Joshua Makori.
Chelsea Nyole wa Mau anasema kwamba yeye angependa sana Chelsea mawili, Man United 1. Hizo ndi jumbe zenye ambazo tayari zinaingia moja kwa moja kwa rafa yetu 20505. Swali ni lile lile ambalo tulikuuliza kwamba ni nani atatamba kati ya Man United na Chelsea. Rafa yako kwa 20505. Tunakwenda kuangalia magoli ya wiki, kisha tukirejea basi bado ndio mkoko na alika maua.
Aucho. Getting a little touch coming from Abondo. Aucho sets it up. Olunga and Meddie Kagere. Oh, it's a beauty. It is textbook soccer. And Gor Mahia put it in the net. But what a display in which they put it in the net. A move starting on the side. Quickly enough. Ikena into the area. Oh, this one has been put in the net. Finally. With a very, very big kick there, making it go in. And a little bit of a difficult situation here. Shakava not happy about Ngama.
Away from Herrera. Milner, faced by Smalling. Touched in for Silva. 1-0 City. Aguero the man for the neighbourly battle again.
Away by Clichy, problem for Jones. Navas hasn't given this up. De Gea got a lot on his clearance. And it's come down here for Blind, who can play it in for Ashley Young! 1-1! Old Trafford's roof lifts! Sumptuous pass. Young, worrying Zabaleta. Neatly in for Blind. Young. Fellaini! United from behind! Some derby!
Hazard. Oscar. Hazard again. And Fabregas scores! Chelsea's 100th goal of the season may prove to be one of the most telling. Three.
Ndio magoli ya wiki hayo. Tunaweka kando sasa ligi kuu ya kandanda nchini. Tunaenda huko nchini Uingereza ambapo leo saa 1:30 Chelsea dhidi ya Man United. Tuanze nako Brian.
Kauli yangu kwangu mimi naona itakuwa mechi mgumu haswa kwa sababu kuna ukosefu. Manchester United wanakosa wachezaji wa maana sana. Wanamkosa Michael Carrick, wanamkosa Daley Blind, wanamkosa Jones, pia wanamkosa Rojo ambao kwa mechi sita kuanzia mechi ile ya Tottenham.
Kweli.
Wachezaji hao wamekuwa safu ya maana sana kwa kikosi cha Manchester United. Itakuwa mechi mgumu ndio, lakini natumai tutaimarika dhidi ya Chelsea ambao wamekuwa kisita sita. Sa kauli yangu Manchester United inaweza beba.
Wajua nilikuwa na jaribu kutafakari kwenye unasema kwamba Man United watawakosa. Mwisho wa siku unasema leo mna uwezo wa kushinda. Sema sisi Man United tunawakosa, ushaona?
Kweli umesema ukweli kabisa.
Unasemaje?
Na Chelsea kwanza, kulingana na fomu yao, kulingana na mfumo wao, hawajashindwa kwa muda mrefu. Tukiangalia Man United kwa zile mechi wamecheza na Chelsea kwa miaka 2 iliyopita hawajaweza kumshinda mwana Chelsea. Nafikiri tukienda kulingana na mfumo wa leo na wale Man United hawana Michael Carrick. Kumbuka ile kutoka Carrick aingie kutoka kwenye jeraha, Man United hawajapoteza mchezo wowote kama vile Brian alisema kutoka mchezo wa Spurs, Liverpool, Man City, Aston Villa.
Kwa mpigo.
Kwa mpigo yote. Carrick akiwa washindi, washinda tu washinda, lakini leo hayuko. Pia Chelsea hawana Costa, lakini mimi nafikiria pale Chelsea huenda kubeba siku ya leo. Siku ya actually ni leo.
Yaani Chelsea wana nafasi kubwa kuliko Man U.
Sana.
Unakubali?
Wajua watu ambao wamezoea majini watakwambia kuna meli aina mbili. Kuna meli ambayo husuasua kidogo ikipigwa na upepo mdogo, na kuna ile ambayo hata ipigwe na upepo mkali ile bado imedhibiti. Ndio Chelsea hiyo. Niamini ya kwamba hata wachezaji bora wa Man United wangalikuwa wote katika mechi hii, siamini ya kwamba Jose Mourinho angekubali kushindwa. Maanake kubwa anahitaji alama 12 tu na mechi 7 zilizosalia ili aibuke mshindi. Kwa hivyo kwake ni muhimu sana. Louis van Gaal upande mwingine, nambari 1 hadi 4 itamtosha ili msimu ujao acheze klabu bingwa Europa. Wajua, lakini ni mechi ngumu, lakini si kuna nafasi finyu sana yani ati Man United itaweza ibuka washindi. Ingawa katika kandanda chochote hutokea, lakini vile namjua yule Jose Mourinho atapigana kufa kupona. Atacheza vibaya dakika ya mwisho kwa 87 atapata bao.
Ashatoka Angola.
Na vizuri.
Ashatoka Angola. Wao husema kwamba akienda Angola urina mambo. Niamini ya kwamba kivumbi alafu yuko nyumbani pia.
Na rafa moja ambayo inasema mambo hapa, anasema kwamba Ronaldo ako na mabibi wangapi? Alafu ni vibaya mchezaji kuwa na bibi wengi? Swali hilo anasema kwamba anaitwa Nadikasta Msenya, yuko maeneo ya Nairobi. Tukiwahi ratiba basi na jedwali tuaje kuangalia ni ukweli ana wengi.
Cristiano Ronaldo ana miradi kadhaa, lakini ikifika masuala ya mabibi mimi sijui. Sababu miradi ni mingi kuliko mabibi. Sijui itakuwaje. Naona kwamba itakuwa dhambi sana tukifungia ligi ya mabingwa Ulaya nje. Chini ya sekunde mbili mbili kila mmoja. Hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa kidogo wengi tulishtuka kuona Bayern Munich ikichapwa, lakini haikuwa tisho sana kwa sababu waliokosa wachezaji kama 6 hivi 5 ambao ni wa muhimu sana kwa timu ile, na kichapo cha 3-1 kilionekana kuwa kingefanyika. Real Madrid na Atletico sare tasa, hiyo ilikuwa mzuri sana. Lakini kidogo itakuwa kwa upande wa Real Madrid watafaidika kwa sababu walienda ugenini na wakatoka sare tasa. Wakienda kwao inamaanisha juma ijayo wanaweza fanya mambo. Ndio.
Sekunde mbili.
Na ile mechi ya Porto na Bayern Munich, nafikiria pale Porto sifikiria washamaliza ule mchezo. Bayern bado wako na chance, akina Robben watakuwa washarejea tena. Na nafikiri wao wakauza yale matokeo. Mechi kati ya Juventus na Monaco ni mechi watu wengi wa kuangalia vizuri. Lakini ile penalty peke yake ndio ilitenganisha zile timu mbili. Nafikiria Monaco akienda pale kwenye wakirudi pale nyumbani, huenda itakuwa mechi kubwa sana, huenda wakarejea kwenye ule mchezo. Tukiangalia pia Atletico Real Madrid hawakufungana. Cristiano pia alipotea, Koke pia alipotea, lakini Griezmann huyo ndio ule mtu mwenye Real anafaa kuchukua sana, kushika sana. PSG Barcelona, mchezaji wa kitambo wa timu yetu ya Liverpool Luis Suarez, tumeona akikandamiza watu kila mahali, lakini mechi haijaisha bado.
Sekunde mbili.
Timu ya Paris Saint-Germain na timu ya Barcelona, nitawaambia Paris Saint-Germain kwamba mwiba kujidunga una pole, hawana nafasi. Nafasi timu ya Porto na Bayern Munich, Bayern Munich wana nafasi. Mashambulizi yao mwa na imani sana Pep Guardiola. Wana nafasi.
Shukran sana na siku nyingine karibu tugonge tena kwa mara nyingine. Mtazamaji, basi Waswahili wanasema kwamba gonga gogo sikie mlio. Tushagonga gogo kwa maana ya spoti. Wiki ijayo majaliwa. Kwa heri ya kuonana.
Thankful for all he has. Me, I wanna have some fun. Steady rocking to the early morning. Call your friends, them, make them come. Yes, I see Star was fun. I'm a down Kalyan, come get some. I'm on the run. Enemies, them, fire burn. Who got that blessing? No man can say, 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 say. Ale, ale, ale. Get the money.
Doro Gucci, Don Doro Gucci, Doro Jazzy, Doro Boss, Doro Big, you know say Doro Heavy, Doro Skiffle, you know say Doro Bloody, Doro got the biggest label where you know, of course. Doro fresh pass anybody way Doro meet, Doro got that pass anybody for the gathering, Doro get money pass everybody here.
Doro Bucci, Doro, Doro Bucci, Doro, Doro, Doro Bucci, mama, Doro, Doro Bucci, boy, yeah, Doro fresh, Doro big, Doro flashy, Doro classy, Doro fine pass everybody way Doro see, Doro get pass everybody way Doro meet.
Doro
Sinu gobe, I be on my kilo de, oh baby. I can tell your every action is a plot to get down with this bubble. 'Cause I know you feeling the boy. See go be, I'ma see go be, see go be, I'ma see go be, see go be, I'ma see go be, see me see baby, what about me go be?
It's DJ Ted.
DJ Ted.
Nenzinamu mama, bulamu bwa kiseera, ate omuziki zulisaana. Leka nzine nenzinamu, bulamu bwa kiseera, ate omuziki tamusaana. Nze sikyaloosi, sikyaloosi, nze sikyaloosi, ndi boss, sikyaloosi. Danse, danse. Yefe abavubuka envumulo, yefe abavubuka envumulo. Akaleero kansonga kakubye ndi mu mudu ya kigoma. Saagala nnyombo kubanga eno saawa ya ndongo. Bagambye saagala nnyombo, eno saawa ya kikere. Wamasembera bulamu bwasoba, jangu twetale byansi byakuleka. Leka nzine nenzinamu maama, bulamu bwa kiseera, ate omuziki zulisaana. Leka nzine nenzinamu, bulamu bwa kiseera, ate omuziki tamusaana.
Nimekuchagua wewe nikupende mama, sitaki mwingine, aushi usiniache, usinitende mama, usipende mwingine.
It's DJ Ted.
Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya